Kikao uzinduzi kamati ya amani wilaya ya Ilemela.
Kuchukua njia waliochukua baada ya kufanya uamuzi waliofanya. Leo hii ndugu zangu, mwawaonaje, mwawasikieje? Naamini nyinyi ni mashuhuda. Nimeona niyaseme haya ili tubaki tukielewa kwamba hali ya amani na utulivu tulio nayo tusije tukaichezea katu kamwe.
Alhaj Hassan Kabeke pamoja na Baba Askofu Dr. Charles Sekelwa ni miongoni mwa wenyeviti wenza wa kamati pamoja na mjumbe wa kamati hiyo Amina Masenza.
Tumefika hapa kwa utashi wa Mungu na uweza wake Mwenyezi Mungu. Najua safari yetu imekuwa ngumu, yenye miba mingi, yamesemwa mengi hapa, sipendi kuyarudia kwa sababu ya kazi zilizoko mbele yetu. Watu wamekufurishwa, wamertadishwa, wamekristishwa. Kuna Waislamu Wakristo wamesilimishwa na kuna Wakristo wamekristishwa. Waislamu wamekristishwa kwa sababu ilikuwa sio jambo jepesi shehe na askofu kukaa pamoja. Yalikuwa mambo mengi yaliyosemwa, na wakati mwingine watu walienda mbali zaidi, wakafika mahala wakasema hawa maaskofu waliokubaliana na serikali kwenye kamati ya amani na hawa mashehe waliokubaliana na serikali kwenye kamati ya amani ni usalama wa taifa. Kwa kwenye dini zetu, hiyo Wakristo hiyo Waislamu, tulitazama kwa hali hiyo. Kila mtu akitazama asema, lakini mwingine asema bado ukikaa na Sheikh Kabeke sema, mwingine bakiza. Wewe ukitua ijue imekwenda. Ukikaa na Isaya angalia, chunga. Ni usalama wa taifa. Lakini tunamshukuru Mungu, sasa watu wameanza kutuelewa lengo letu na dhamira yetu, na dalili za kuonyesha watu wameanza kutuelewa. Sasa hivi hata watu wanatamani kuwa ndani ya kamati.
Miaka mingi imekuwa sio jambo lililo rahisi sana, na tafsiri ambazo zimekuwepo watu wanapokaa pamoja zimekuwa hasi na chanya. Wale wenye mlengo wa kushoto mkali wamesema ya kwamba sio njia sahihi kukaa na watu wa imani tofauti. Kwa nini? Kuna jambo gani la pamoja? Tunaomba namna gani? Tunaweza kustahimiliana namna gani? Lakini watu wa mlengo wa kulia ni watu wenye mioyo mipana ambao wana ustahimilivu. Wanaweza kukaa katika imani yao na mapokeo yao, lakini bado wasimame katika jambo wanaloliamini kama viongozi wa dini.
Nawashukuru sana kwa mkutano huu mkubwa, lakini nafurahi kuona kile ambacho nami nilitoa mawazo mafupi na kukifanya kikasimama kwa maana ya kamati ya amani. Najua tulianza kwa shida, kulikuwa na chuki nyingi, kulikuwa na maneno mengi. Mi kwenye geti yangu pale nilikuwa narushiwa kanda, amka chinja ule, na barua mbalimbali, na wengine walikimbia.
Mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula akatumia nafasi hiyo kuzungumza na viongozi hawa wa kidini huku akiwaeleza japo kwa ufupi hali ya jimbo.
Tuendelee kufanya kazi, tunayo mengi ya kufanya, lakini tunahitaji ule mshikamano wa kweli, tunahitaji mshikamano wa dhati ambao utakuwa na hofu ya Mungu pia katika utendaji. Nadhani hayo tukiendelea nayo tutafika mbali. Ilemela kwa kweli sisi wenyewe pia hatujitambui. Nyinyi mmeyatambua, mmeyataja, lakini kitaifa tunasifika sana sana, tuko mbali sana, lakini sisi kama wenyewe bado hatujayaona kama tuko mahala salama. Migogoro ya ardhi ni mingi, ni mingi sana, na mingi mikubwa tumeikuta, lakini nifurahi tu kusema mbele ya hadhara hii, tulikuwa na migogoro mitatu mibaya sana ambapo nimeingia nikaikuta. Mmoja ule wa Kigoto kule kwenye viwanja vya polisi, nadhani OCD pale anafahamu. Tulikuwa na mgogoro wa jeshi kati ya Nyagunguru pale Ilemela na Lukobe Kahama, na tuna mgogoro wa airport. Lakini nifurahi tu kupitia hadhara hii kusema Mheshimiwa Rais, migogoro miwili tayari ameshaipatia ufumbuzi. Wale wana Kigoto ambao walikuwa wanatakiwa kuondoka kwenye lile eneo, tulimuomba Rais na akakubali. Kwa hiyo watarasimishiwa katika maeneo yao na watakaa pale pale, hawatahamishwa isipokuwa polisi watapewa eneo lingine. Upande wa Nyagunguru na Lukobe Walikuwa wanadai fidia zao za siku nyingi, na hata ukienda katika maeneo yao ukiwaangalia utawahurumia namna ambavyo nyumba zao zimeharibika, hawezi kuikarabati. Lakini Mheshimiwa Rais ni wiki iliyopita tu ameelekeza hazina wameleta barua na mimi nikaongea na mkurugenzi wangu. Kwa hiyo maeneo yote yale ya mgogoro sasa hivi tathmini inaendelea, watalipwa stahiki zao ili waweze kupisha shughuli za jeshi na paweze kuwa na utulivu. La mwisho ni lile la airport. La airport bado liko kwa rais kwa sababu lina utata kidogo katika namna ya kulimaliza, lakini nina imani Mheshimiwa Rais ameshaahidi kwamba atalimaliza, na alituma timu ya mawaziri 8, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kinazunguka sasa hivi nchi nzima katika kuhakikisha kwamba migogoro ya ardhi inakwisha. Na wote tunatambua ardhi ni mali, ardhi ni mtaji.
John Wanga ni mkurugenzi manispaa ya Ilemela, upo uhusika wake hapa.
Na kwa hiyo wana Ilemela, tukienda na kauli hii ya Ilemela ni yetu, tushikane kuijenga, watoto wetu wataelimika. Kwa maana hiyo amani tunayoihubiri ndio itashika mizizi, kwa sababu hawataenda kwa waganga kuchukua kuku na kwenda kuchinja kwa nani huyo anayekusumbua, hayatakuwepo. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa ninyi wajumbe wapya wa kamati ya amani ya wilaya, mtusaidie sana serikali kuhakikisha kwamba chokochoko ambazo zinaweza kuletwa na wenzetu katika jamii tunayoishi basi ziweze kutolewa taarifa mapema kwa Mheshimiwa DC, na DC aweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria.
National Republican Institute ambao liko chini ya shirika la maendeleo la watu wa Marekani USAID. Sisi ndo tunatekeleza miradi na tuna miradi mingi sana kwenye afya, barabara, kilimo, lakini tuna mradi pia wa kuweza kusaidia kuendeleza amani iliyopo katika nchi yetu ambayo tunasema ni kisiwa cha amani katika bara letu la Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo mimi hapa namwakilisha mkurugenzi mkazi ambaye hakuweza kufika, lakini tumeweza kufika na mwenzangu ili kuweza kushirikiana na wadau wa mkoa wa Mwanza ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo tumekuwa tukifanya naye kazi kwa muda mrefu. Kwa kifupi tu, kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza imekuwa baraka sana kwetu kwa sababu hata mikoa mingine ambayo tunafanya hizi kazi tumekuwa tukiwachukua wao kama role model kwenda kutusaidia kufundisha kule.
Na mwisho,
Kisha hapa hakifanywi na baadhi ya watu, hasa wenye mamlaka. Naomba uvumilie. Baba Askofu Isaya akaamua atoke kwa heshima, huyu naibu waziri nampisha. Yeye kasema wewe huwezi kuondoka hapo. Huu ni unyenyekevu wa hali ya juu. Asante sana. Asante sana. Ni unyenyekevu wa hali ya juu kwa kiongozi wa dini. Kuna mtu mwingine akishakuwa tu katibu tarafa au katibu kata.
mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.